Kuzua tafrani Afrika. Lakini wakati huu msikilizaji, hapa Ujerumani ni saa 10 na dakika 23. Upande wa pili wa studio tayari Lilian Mtono amejaa tele kwa ajili ya yanayovuma katika mitandao ya kijamii. Vipi Lili?
Safi Saumu, mbona
Saumu ipo leo?
hata nilitaka kukuuliza hivyo hivyo na kuona ushachoka kweli kweli, bado muda mfupi.
Nahesabu bado, sio sana, sio sana. Naam.
Haya, mimi Saumu, kwanza ninapenda kwanza kumkumbusha mfuatiliaji wetu atembelee mitandao yetu ya kijamii akifungua tu DW Kiswahili kwenye Instagram, Facebook, TikTok na chaneli yetu ya YouTube.
Mhm.
Mambo ni mengi, mambo ni mazuri huko.
Mhm.
Lakini matamshi ya Rais Donald Trump wa Marekani kwamba halitambui taifa la Lesotho yameibua mjadala mitandaoni, huku wenyewe wakisema wamefadhaishwa na kushtushwa kweli kweli na kauli hiyo wanayoitaja kama ya kejeli.
Mm. Mhm.
Na waziri wa mambo ya nje wa Lesotho amemtaka Trump aseme yeye binafsi ndio halijui hilo taifa, asiwasingizie watu.
Mm. Asiwajumuishe watu wote, sema mimi binafsi yangu sijui.
Ehe, silijui hilo taifa. Lakini anachoshangaa waziri huyo mambo ya nje ni kwamba hapa nchini kwetu kuna ubalozi wa Marekani.
Mhm.
Basi tuishie hapo.
Sina la kuongeza.
Maoni ni mengi.
Na wanasemaje?
Kwa mfano huyu Jeremiah Ikangala anasema alishasema Afrika ni dampo na watu wake hawajielewi kabisa, kwa hiyo hana mpango wa kuyajua hata hayo mataifa ya Afrika. Hii ndivyo anavyomaanisha.
Mm.
Na Thomas Malauri anasema shida sio kuijua, shida ni kuwa walipokea pesa za kuwasaidia LGBTQ. Hata Yesu na mtume wanakataa kupokea pesa za namna hiyo.
Mhm.
Ndio maoni yake. Lakini Dora Im, hivi ndivyo anavyojiita, anasema ila Trump bwana, kama tu lilivyo jina lake, ana Trump tu vitu vya wenzake.
Yeye anakwenda akipiga piga tu.
Mm-hmm.
Mhm.
Na Mbaraka Chilumba huyo anasema Trump ana heka heka jamani,
Ndio wa Marekani ama ndio dunia inamfahamu kila wakati. Ukitaja Trump mtu anaelewa tu kwamba ndio wakati huu wa kuona heka heka za Marekani.
ndio heka heka zake hizo.
Mhm.
Tukiachana na hilo, katika pitapita zangu mitandaoni, Saumu, nimekutana na taarifa ya hiki kijiji kinachoitwa Albinen huko nchini Uswisi ambacho mamlaka yake imetangaza kumlipa mtu anayekubali kwenda kuishi huko dola 21,000.
Mhm. Ngoja Lili.
Huko hapo 21,000, narudia, dola unalipwa ukikubali kwenda kukaa huko, unalipwa dola 21,000.
Dola. Kwa sababu gani kwanza? Kwamba hakuna watu ndio watu wavutiwe kwa kuambiwa walipwe kwanza, ama
Ni kuwavutia. Kipo mbali kwanza, hicho kijiji kipo maeneo ya mbali sana huko milimani milimani, kufika huko.
kufika huko watu wanafika kwa tabu. Mhm.
Kwa hiyo ukienda huko ni umeenda.
Mm.
Na wengine wanasema ni mahali pazuri kwa ambao watu wanaotaka kujitenga. Wewe ushastaafu hapa Deutsche Welle, unapokea nani marupurupu yako, unaenda kukaa huko.
Alafu nalipwa kwa ajili ya kukaa kule.
Mm-hmm.
Okay.
Kwa hiyo unapewa hiyo 21,000 na 3,000 kila mwezi ya matumizi.
Naam.
Pengine hata mshahara wako ufike. Haya, alafu utapewa pia na dola 10,000 kwa ajili ya kila mtoto.
Lili, una hakika hujapiga haya mahesabu mpaka sasa?
Acha kabisa, sitaki kuongeza.
Wanasemaje wafuatiliaji?
Mahesabu yangu ni makali hatari. Hadi mwaka 2020 kijiji hiki kilikuwa na jumla ya watu 243 mwaka 2020.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kina watu wachache. Sasa Stasi huyu anajiita Stasi Drovdal anasema nina watoto 9, nina saini wapi? Maanake kila mtoto ana 10,000 hapo. Halafu Rian Rose anasema namuulizia rafiki yangu, mbwa nao wanahesabika kama watoto? Mm-hmm.
Yeah.
Lakini ni taarifa ya kweli, wengine wamesema ni kweli kabisa, ila hicho kijiji kiko mbali.
Uh-huh. Lakini utajiuliza maswali mengi sana, kwa nini mpaka ulipwe? Yaani wanakivutia kinaongezewa nakshi nakshi, labda usalama huko na nini na maisha, sina hakika vile, inabidi ufikirie.
Ndio watu waongezeke, ndio watu waongezeke.
Wanasema ikiwa jambo linakaa vizuri sana, zingatia kabla ya kukubali.